Mwenyekiti ndo alisimama akatuambia tarehe 27 mwezi wa tatu tutariniu kadi zingine na wanachama waliokuwa nje watapewa kadi. Mpaka tarehe 27 ya jana ya juzi tumefikisha miezi miwili baada ya miezi jumla mitano. Ina maana toka mwenyekiti kasema miezi miwili imezidi, mpaka leo hamna kitu chochote tulichosikia.
Na hilo kitu ambacho kimetuleta hapa ni kuhusiana na kadi za wanachama wa Simba Sports Club. Mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu alisema mchakato utakuwa tayari tarehe 27 mwezi wa tatu. Mpaka sasa hivi kadi za wanachama bado. Wana Simba kuna kigugumizi gani mpaka kadi za wanachama mpaka sasa hivi bado hazijatoka?
Simba tuna shida. Tuna shida. Na mara nyingi ukizungumza ukweli unaonekana wewe mnafiki.
Simba mna shida
Tuna shida. Mimi nikwambie ukweli. Mpaka haya mambo ya kina Mandala, wakina Michome, si wakina nani? Kwani Simba wana viongozi? Ushaona Simba inapochafuliwa brand ya klabu ya Simba ambayo watu wanatoa thamani ya pesa zao, kina Mohamed Dewji wanaenda kuwekeza hela. Ushaona kuna mtu wote kashtakiwa kuchafua brand ya Simba?
Hakuna.
Hata kwenye kadi. Mwenyekiti ndo alisimama akatuambia tarehe 27 mwezi wa tatu tutariniu kadi zingine na wanachama waliokuwa nje watapewa kadi. Mpaka tarehe 27 ya jana ya juzi tumefikisha miezi miwili baada ya miezi jumla mitano. Ina maana toka mwenyekiti kasema miezi miwili imezidi, mpaka leo hamna kitu chochote tulichosikia. Mimi ni kiongozi wa tawi. Kwa mujibu wa katiba klabu ya Simba, matawi ndio yanadhamini watu wanaochukua kadi. Tunasemwa na watu wanataka kadi kwenye matawi yetu.
Kumbe mnasemwa.
Wanataka majibu ya neno aliyozungumza mwenyekiti kwenye mkutano wa Diamond Jubilee kwamba tarehe 27 mwezi wa tatu watu watapata kadi. Watu wanataka majibu na tunaidhamini hizo kadi ni watu wa matawi. Tunaonekana na sisi tunashirikiana na hao viongozi wetu ili kadi zisitoke, tubakisie peke yetu Simba tujimilikishe.
Unadhani shida ni nini?
Wanajua wao. Lakini sisi tunasema tunachohitaji watu wapewe kadi na watu wahakikiwe kabla ya kupewa kadi. Simba mpaka leo inasoma tuna wanachama zaidi ya 14,000 15,000. Lakini tunataka tuhakiki kuna wanachama wamekufa, kuna wanachama wengine kadi zao zimepotea, kuna watu wengine wameingizwa mamluki. Wahakikiwe wanachama, tujue wanachama. Tunaenda katika uchaguzi wa mwaka 2027 wa klabu ya Simba. Uchaguzi uwe msafi, tujue tuna wanachama wangapi waliokuwa hai, wanachama wangapi hawako hai. Lakini inaonekana leo mwezi wa sita kesho kutwa hatujui kadi zinatoka lini, na tushaambiwa zitatoka. Saa nyingine zinatoka, sisi hatujui.
Mwenyekiti Mangungu umemwambia
Simba Sports Club ina utaratibu. Ndio maana hata mwenyekiti alivyotamka atatoa kadi tarehe 27 mwezi wa tatu. Rais wa heshima Mohamed Dewji alitweet, mfumo wa mabadiliko mmefikia wapi? Watu walimtukana sana Mohamed, mkombozi wa klabu ya Simba Mohamed Dewji, mpaka watu wanakuja kugombea katika uongozi wa klabu hii kwa sababu kuna mazuri ameyafanya Mohamed. Lakini Mohamed alitweet kwamba mfumo wa mabadiliko mmefikia wapi? Watu hawakumtukana Mohamed. Leo kadi zimetoka, kuna vitu haviko sawa. Warekebishe vitu, twende kwenye chaguzi watu wakiwa na kadi thabiti zilizokuwa sahihi, watu wakiwa wanachama hai, na waliokuwa nje waingie ndani ili twende tukapambane wote, lakini kwa vitu vilivyokuwa sahihi. Leo tuliambiwa tutahakikiwa kwenye matawi. Mimi ninavyojua uhakiki lazima kwenye matawi tuhakikie wanachama waliokuwa hai na wanaetaka kuingia wangapi. Leo mpaka leo hatujapata mrejesho wa swala hilo lolote. Tuzungumze ukweli. Na ukisema ukweli utaenda kuchukiwa. Watu watakwambia tuko kwenye mapambano. Mimi mwenyewe niko kwenye mapambano ya kuhakikisha Simba inashinda na inabeba ubingwa. Ndio maana ligi inapochezwa hamna mkoa ambao unakosekana. Na sitoki peke yangu, natoka na company ya kwenda kusupport. Uongo. Lakini leo tunachohitaji ukweli uongelewe. Mambo ya kutuletea watu kwenye uchaguzi ambao hatuwatambui idadi ya wanachama wa Simba tuko wangapi, hatutaki tena. Tunahitaji kama mwenyekiti alisema zoezi lifanyike haraka, ikiwezekana kabla ya usajili au ligi nyingine kuanza, tuwe tushatambua mwanachama hai na wanachama wangapi wanaingia kwenye uchaguzi. Tusiende kama vile watu tumepelekwa pelekwa tu.
Kumbe mapelekwa pelekwa.
Kwa sababu hatujui mpaka leo idadi ya wanachama wa Simba wangapi. Wewe unajua idadi ya wanachama wa Simba?
Fahamu.
Kuna tetesi zinaonekana leja yetu imepotea klabu ya Simba.
Kuna nini?
Tetesi leja yetu imepotea klabu ya Simba.
Ndio maana imekuwa ngumu kutoka.
Sasa imepoteaje? Mmiliki wa hiyo leja ni nani? Wamechukua hatua gani? Tunahitaji lazima utaratibu ufuatwe, watu wapewe kadi, watu warenew kadi zao, tuende katika mkutano au katika uchaguzi tukijuana Simba tuko watu fulani. Hata uchaguzi wa nchi, kabla uchaguzi kwanza inapita sensa, watu wanahesabiwa. Baadaye Zinahakikiwa vitambulisho vya kupigia kura. Kama una unapewa nyingine. Uongo? Mbona sisi tunaenda kule uchaguzi hivyo vitu hatujui? Na wakati unaenda na sisi viongozi wa matawi tunapata shida. Kuna ndugu zetu tunataka tuungane nao, nao waje kutetea jahazi la klabu. Kuna ndugu zetu tunataka tuungane nao, nao wachangie klabu yao. Lakini kama huna kadi unaenda kuchangia wapi?
Changi popote.
Tunahitaji watupe muongozo kabla ya uchaguzi unaokuja. La sivyo, bila muongozo wa kujua tuko wangapi, la sivyo, bila ya muongozo kujua wanachama watakaoingia wangapi na wanachama waliokosekana wangapi, uchaguzi huu hatutokubali ufanyike.
Shabani.
Wallahi lazima, kwa sababu utakuwa uchaguzi ambao unaweza ukaenda kumchukua hata mtu Vingunguti, Gongo la Mboto, sio mwanachama, ukampa kadi akaja kupiga kura.
Kwa uchaguzi ujao kama kadi za wanachama za Simba hazijatoka usifanyike.
Tuhakikiane. Unajua nikwambia hivyo kwa sababu gani? Mimi ile ninalosema kuna watu najua watachukia, lakini nimeona chaguzi zilizopita mtu anakuja pale na risiti tu, hatuna uhakika kama mwanachama au sio mwanachama. Mtu anatengenezwa kadi leo, kesho anakuja katika uchaguzi. Vitu vya ovyo kabisa. Lazima tujue wanachama tuko wangapi, na kwenye matawi wanachama wanaotoka wangapi kwenda katika mikutano. Huo ndio utaratibu. Wasituletee utaratibu wa kiuni, baadaye tunaonekana tumechagua viongozi ambao sio sahihi. Tunataka tuende kwenye uchaguzi uliotukuka, mwekezaji akiweka hela ajue kabisa wanachama klabu ya Simba wako wangapi, ajue kabisa waliokuwa kwenye hisa wangapi, ajue wanachama hai wangapi. Huo ndio utaratibu.
Kumbe mnaonaga donge Young Africans kwa vile wao kadi za wanachama zimetoka, nyewe bado.
Yanga hawana utaratibu. Hao ndio watu wa ovyo kabisa katika watu wa ovyo katika vilabu. Kwanza wanatawaliwa kisultani. Kwenye mikutano yao matawi mwisho watumia asilimia 2. Kwenye mikutano ya maamuzi, kwenye mikutano ya kupitisha kitu chochote, kila tawi wanaenda watu watano. Huo ni usultani.
Unaenda kumwambia Murtaza Mangungu.
Murtaza Mangungu asimamie katiba klabu ya Simba inavyosema. Kama aliahidi kadi za wanachama tarehe 27 mwezi wa 3, leo miezi miwili imezidi, hamna kelele, hamna sauti, hamna tunachosikia kuhusu hizo kadi.
Umechoka.
Tunataka tujue kwa sababu wanachama wanatusumbua. Mimi hapa na zaidi ya watu 2000 wameomba tena wanachama wa klabu ya Simba ambao kadi hawana. Na naenda kuwajibu nini? Na wajibu nini? Lazima niwape maneno yenye hekima na busara na ya kuwasilisha kwamba bwana, tumeambiwa 1 2 3 4, lakini mpaka leo sisi hatujui chochote kinachoendelea. Kwa hiyo hatuhitaji mgogoro. Kama utaratibu kwenye klabu ya Simba upo, wafuate utaratibu. Wanachama wa zamani tulinew kadi zetu kama alivyosema za kisasa, na wanachama wapya waje kuingia, tuende kwenye uchaguzi tukiwa tuko kamili. Yes.
With the outside of his boot is high.